Kwa ndio umeniita hapa kunielezea huo upuzi wako?
Penina, kwa hiyo hichi ninachokiongea ni upuuzi, lakini jaribu kubadilisha makosa yangu na kuwa yale mazuri ambayo nilikutendea.
Kwa mazuri gani ulionitendea? Miki, nishakwambia sikupendi, sikuhitaji. Kama ni mapenzi yalikuwa zamani, lakini sio sasa hivi.
Lakini tambua hata mimi naumia kwa ajili yako. Nakupenda sana Penina. Na sorry kama nimekukosea.
Hivyo unautindia ubongo kwamba uelewi ninachokizungumza hapa? Sikupendi.
Kwa hiyo ulikuwa unanitania kipindi upo na mimi.
Tani labda ningepozwa na mapenzi, lakini wapi, kila nayempata natalii. Kuna wakati natamani ni utoe uhai.
Wewe. Kwa hiyo unaondoka alafu hujaniachia hela ya kula. Una maana gani?
Ni kweli mchumba wangu, sijaacha chochote hapa ndani, ila mguu wangu wa kutoka ni kwenda kutafuta, ila usijali, na unajua wazi hali ya sasa ni ngumu, kwa hiyo naenda kutafuta chochote kitu ili kila kitu kiwe sawa.
Alafu inapaswa utofautishe kati ya mchumba na mwanamke. Mimi ni mkeo, sio mchumba wako. Na kushangaa unaondoka alafu niachie hata 100. Sasa mimi nitakula nini? Haya tuseme unaondoka alafu mimi unaniachia hivi nitakula nini? Hebu niambie.
Mimi naelewa hilo, ndio maana nimekwambia hapa nilikuwa natoka kwenda kutafutia wewe ili uvae, ule, upendeze mke wangu. Kwa hilo ondoa shaka kabisa.
Nisikize nikwambie. Naomba uende urudi uje na hela ya maana. Siwezi nikavumilia njaa. Maana ulinitoa nyumbani kwetu haukuniambia kama kuna kushinda njaa. Nadhani umenielewa. Mimi ni mwanamke mzuri sana, kwa hiyo siwezi nikapitia tabu na nikavumilia. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mke wangu, ila punguza maneno makali basi. Kuwa na subra, kila kitu kitakuwa sawa. Acha niende nikakutafutie mke wangu.
Sawa, safari njema.
Vipi wewe Bushoke kukaa hapo unatiatia huruma kama umetelekezwa? Wewe si nilikwambia wewe, mtakacha uvunguni sharti ainame. Umeshindwa kuinama, umesimama miguu chachame kama migondi ya kaa. Mtu huna chochote, huna hela. Basi tafadhali hauna hela, una muonekano, hata muonekano huna. Mwanaume mbaya wewe. Hivi unafikiri hizi ni enzi za twanga pepeta eh? Mwanaume unapendwa bila hela. Ulisikia wapi? Sasa hivi mambo ni ya sasampa baba, sawa eh? Huna pesa, huna muonekano, hatukutaki. Kwanza nafurahi sana Penina alivyokuacha. Maana yake yani mtu huna chochote, umekaa tu kazi kulelewa. Mwanaume una aibu wewe. Unafikiri vile vitu ni vya bure bure? Kuna jela baba. Kuna jela. Na sasa hivi kuna wanaume wenzako wanaume wanaotaka wanaume wenzao. Sasa jilengeshe, jichanganye baba. Yaani sasa hivi unapigwa futa hela moja, akili yote inakukaa sawa. Tafuta hela baba, sawa eh? So unakaa hapa tu unatia. Usinitumbulie mimi mijicho kaa tula nongo. Usiniangalie. Yaani nakwambia na haya maneno ya kuingia kabisa ujue kama vinauma. Sasa hivi amepata bwana anamgaramikia mtoto ulikuwa umemfuja. Penina amekuwa kama sijui kituko gani. Sasa hivi hata wewe mwenyewe ukimwona na hisi roho yako itakuuma. Tafuta hela. Acha kujikalisha hapo unatiatia huruma. Hebu nipishege mie.
Nginja nginja purukushani manyanyaso, nanyang'anywa wanapewa wenye navyo. E Mungu Baba, nionyeshe wako wepo, nitazame mwanao, angarau nipe seto, najawa ukungu.
Ehe, ndio ndugu yangu Kisarawe, leta habari.
Fresh ndugu yangu bwana, vipi harakati?
Harakati kusema kweli safi kabisa. Sijui wewe.
Bwana, mimi kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila sasa kama unavyojua tena, sisi kama ndugu sasa. Kwanza tunavyokaa muda mrefu bila kuwasiliana kidogo inakuwa changamoto bwana. Pamoja kwamba maisha magumu, lakini inapaswa tuonane kama hivi bwana.
Ndio.
Alafu nimekumbuka, vipi kuhusu ule mpango?
Kusema kweli mpango wetu unaenda sawa kabisa. Kwa sababu kwenye asilimia zaidi ya 70% sasa mpango wetu umenyoka. Yaani kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ni sisi tu kucheza na muda.
Kama unavyojua muda sio rafiki kwa upande wetu. Kwa hiyo natupaswa tufanye juu chini ili mpango wetu ukae sawa sawa.
Hilo ondoa shaka, ondoa shaka kabisa ndugu yangu. Kwa sababu hata mimi najua nini nafanya. Kama tukicheza cheza hapa muda utatukimbia. Kwa hiyo ndo maana nafanya hivi vitu kwa muda na kwa wakati sahihi. Hilo ondoa shaka kabisa ndugu yangu.
Nakubali ndugu yangu. Basi kikubwa ni hicho ambacho nimeona ngoja kwanza tushirikishane katika hilo na kukumbushana pia, ili tusije tukafanya mambo ambayo baadaye tukaja tukalalamika sisi wenyewe.
Hakuna kitu kama hiko. Yaani ubize ambao hatujaonana siku kadhaa kwa sababu ya huo huo mpango. Kwa hiyo bado nipo kwenye mchakato, naamini kila kitu kitakaa sawa.
Basi poa, haina shida ndugu yangu.
Hivi unajua Penina ni unawaka, umependeza, yani
Hapo kwenye kupendeza, shoga yangu, acha nikupe siri ya urembo. Kwanza si nimeachana na Miki.
shauri yake. Tena kwanza nilikuwa natamani kweli uachane naye, maana yule nilikuwa naona kabisa hamfiki, yani hamtoboi. Haufiki naye popote. Yani hilo umenipa raha.
Shoga yangu, sasa hivi nimepata bonge la bwana, ndio linaloniweka mjini mimi sasa hivi. Kuanzia kupendeza, kula kwangu anajua yeye. Kwa nimeamua niachane na Miki kwa sababu hiyo.
Hapo umetisha sana. Maanake ilikuwa ananikera lile yani kwanza libaya, lichafuchafu, hela halina, likienda kama linaenda likirudi kama linarudi. Hapana kwa kweli. Hivi unajua muonekano wako yani like kama wale wasichana wa fulani hivi wa South America kule like yani ni mtu fulani hivi wa kuslang, sio kuwa na mtu ambalo halieleweki, hohe hahe, kula kwake yeye mwenyewe pa. Hapana jamani.
Shoga yangu, mi naye nilichoka kumlea yule kijana. Kwa sasa hivi nimeona bora na mimi nilelewe. Ananipa vile alivyovikosa Miki, kwa hiyo lazima ning'ang'ane.
Umefanya vizuri. Tena nakusisitiza, usije ukarudi hapa siku moja sijui Miki amenitafuta. Wewe yani utanichefua.
Utaenda kuyatiligi vyogo hayo mapepo yangu ya kingoni huko yalipo wewe. Yaani usilete kabisa masiara. Maanake najua ile usasampa na mimi siku moja moja, si unajua masuala ya outing like yaani leo umenipa raha. Sio siri.
Nami nikuahidi kwamba sitorudiana tena na Micky, maana kule nilipo shoga yangu nikifanya tu pesa hizi hapa, nitake nini nisipewe shoga yangu, kama unavyojua raha ya kulelewa.
We. Hapo sasa umeongea. Basi that's my happiness.
Unajua Chadi, wakati huu nimepitia changamoto sana. Hichi kipindi ambacho nimeachana na mchumba wangu, kuna maneno ambayo kanitolea nimeshindwa kuelewa kabisa. Inaonyesha kwamba ana mwanaume mwingine. Sasa hicho kitu kinashindwa kunipa raha kabisa.
Sasa yani hapo kinachokupa unyonge ni kipi? Yaani mwanamke wako ana mwanaume mwingine alafu unakuwa mnyonge. Kivipi yani? Kivipi sasa hapo? Hapo cha kufanya blaza. Umeona? Cha kufanya ni kumtafuta kwanza huyo jamaa unamjua?
Hapana, simfahamu.
Huyo jamaa mfahamu. Cha kufanya hapo ni kumsaka huyo mchizi ambaye yeye anajifanya anakula matunda ya watu. Ni kumtafuta afu kumbadilishia roho. Sometimes amani unaweka pembeni, unatumia vurugu. Huyo ni kumsaka mjomba, ni kumtafuta chocho kwa chocho. Unatia huruma wakati unaibiwa. Hapo unabidi uwe mkali, wewe unabidi uwake.
Sasa nitafanyaje uchunguzi wakati mtu nikiwa simfahamu?
Sikiliza bro. Yaani wewe kama huwezi kufanya upembuzi yakinifu kumpata huyo mtu, niachie mimi. Mimi nakuhakikishia, nitafuatilia, nitamchunguza kwa sababu wewe hawezi kunihisi mimi vibaya. Hata kama akiona namfuatafuata hawezi kuja natafuta nini katika maisha yake. Mimi nitamfuatilia na nakuhakikishia nitamjua. Na nikimjua sitaki unyonge. Habari za kuweka sura yako ya huruma sitaki tena. Ni kumpelekea moto. Yaani mpaka wa dunia chungu. Mabanzi, makofi, mateke, oya mjomba. Kwanza mimi hizo mimi ndo napenda, hizo mimi ndo I like hizo.
Sawa, hilo jambo mimi nakuachia wewe.
Sasa sikiliza Micky. Sio hapa tunakubaliana vizuri. Mimi naenda huko nafanya kazi ya kufuatilia, silipu chochote. Nafuatilia mwenyewe kwa moyo wangu mmoja tu, moyo mkunjufu. Alafu mwisho wa siku tunampata muhusika, unamchekea. O, mimi nitakukataa mwanangu. Tukimpata muhusika tunamnyoosha. Kwa sababu mtu hawezi kutembea na mwanamke wako afu wewe unatia unyonge. Tunamnyoosha mjomba.
Sidhani kama naweza nikakuangusha, na ndio maana nikaona mtu sahihi ni wewe wa kuja kukuambia hili jambo.
Kama nivyo baridi.
Ah, mke wangu sasa hizi.
Salama.
Ah, leo naona mazingira yako safi sana. Pia umenifulia nguo zangu.
Kwani ndo mara yangu ya kwanza kufua au kutakatisha nyumba mpaka leo ni ajabu?
Ah, hapana. Ila nilikuwa naomba nikuulize, wakati unafua hujaona pesa yangu kwenye zile suruali?
Wiki ya pili sasa unaniambia huna hela. Nashangaa unarudi hapa unaniambia unaniuliza kuhusu habari za hela. Hela gani ulioweka katika suruali? Na ikiwa wewe hauna hela.
Ah, ujue nilivyokuwa kwenye mizunguko yangu, kuna rafiki yangu siku kadhaa nyuma alinigea pesa yake nimshikie. Sasa nikahisi nimeacha kwenye suruali, sijui nimeangusha, ndo maana nakuuliza kama uliiona labda.
Alafu wewe mwenye kidevu kasi kuna Nicki Minaj wewe. Wewe unataka kunipanda kichwani? Unanichukulia poa si ndio? Nisikilize nikwambie. Sijaona hela na sina hela yoyote ile kwa sababu wewe hauna hela. Wewe unajifanya chizi? Sina hela.
Basi mke wangu, mbona vitu vya kueleweshana tu unatumia hasira? Mimi nilikuwa nauliza, basi huenda labda niliangusha. Vipi lakini, hamna chochote kitu ndani?
Kwa hela gani ulioiacha? Nenda kale kwa bibi yako shamba, pumbavu wa tabia wewe.
Na nitakunyoosha, nisikilize nikwambie. Wewe unajifanya msiri, unafanya vitu vyako kwa siri. Ipo siku nitajua kila kitu na usiombe nikajua. Mimi Aisha Chogo, nikajua vinavyoendelea kwako. Utajuta nakwambia. Mwanaizaya wewe.
Basi mke wangu nawe vitu kidogo unapaza sauti. Yaani sawa sawa wachezaji wa Simba wameingia kwenye kambi ya Yanga. Basi aishe.
Siwezi msahau
Penzi letu soka mala konde na Kajala,
Ah, vipi nimechelewa au nimefika kwa wakati?
Wala hata hujachelewa, umefika kwa wakati sahihi.
Na siku mbili sijafika hapa. Ila kiukweli nimekumisi sana. Yaani kila nikikaa huko nilikuwa nataja jina lako. Yaani kiufupi nimekumisi sana.
Yaani mimi kama wewe tu mpenzi wangu, nimekumisi pia, lakini mimi nimekumisi zaidi.
mwenzenu nampenda, moyo wangu kwake unaning'inia, naogopa kusema, naona kama nitamkosea.
Light up beat.
Sijajaliwa maneno matamu, ila nimejaliwa.
Vipi mzee?
Safi, kwema.
Wema.
Nilikuwa namuulizia Penina, sijui kama nimemkuta.
Penina hayupo.
Aliniambia kuna kazi na ndio maana nimefika nyumbani kwake ili kusikiliza hiyo kazi.
Afu sikia bro. Mimi nishaanza kukushtukia. Hiyo michezo tumecheza sana watoto wa mjini. Wewe hamna kazi yoyote unayofuata kwa Penina. Ila una mipango yako tu. Ila mimi labda nikusihi kitu kimoja. Achana na Penina.
Sio kama unavyowaza hivyo, ni kazi tu.
Sio michezo tushacheza sana. Kipindi ambacho wewe unaaswa hapa kuja kujifanya unaulizia kazi, sisi kipindi chetu tulikuwa tunaenda tunagonga kwenye mageti tuenda kuulizia skrini. Kisa kuwataka wanawake wazuri kama Penina. Ila cha kukusii, kaa mbali na Penina. Mimi ni mtu mbaya. Nitakufanya kitu hamna. Potea. Potea.
Rusty, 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 Rusty Bone on the beat.
Za siku nyingi.
Hapa fresh tu za siku nyingi, maana umepotea uonekani.
Shemeji yangu, si unajua tena pilika pilika hizi. Maana umeingia pale hapa na hivyo ndio maana tunashindwa hata kuwasiliana, hata kutembeleana pia imekuwa shida shemeji yangu.
Kwa kweli. Karibu, mimi nipo.
Asante. Vipi urafiki yangu nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Kwa hiyo nina bahati mbaya sasa.
Ya, tuseme una bahati mbaya, maana ameshatoka muda mrefu sana. Kwani hamkuwasiliana?
Hapana, unajua tena hata simu yangu nimeacha chaji, kwa hiyo nimeamua nije tu hapa nyumbani bwana.
Haya, sawa.
Haya shemeji, haina shida, ngoja niende.
Sawa shemeji. Shemeji, kusema kweli shemeji, nimevumilia nimeshindwa. Nimejizuia sana nisikwambie, lakini roho yangu hainipi kabisa. Ukweli ni kwamba rafiki yako amebadilika sana na ninahisi ana mwanamke mwingine nje, kwa sababu linapokuja swala la huduma kunihudumia mimi au kuacha hela matumizi hapa nyumbani, amekuwa mzito sana na mgumu. Na hivi ninavyokuambia, tangia asubuhi mpaka sasa hivi sijala chochote zaidi ya maji.
Kila siku nikimwomba hela ananiambia hana.
Aisee shemeji, kwanza pole kwa hayo ambayo unayopitia, lakini mi naona hili swala ni haraka sana sasa hivi kwanza kuhisi hivyo kuwa na mwanamke mwingine. Ninavyohisi labda huenda hizi ni pilika pilika zake za hapa na pale, si unajua tena shemeji, ilijua pia kali.
Sawa, nimekuelewa. Maana kusema ukweli ameshanifika kooni. Nimevumilia, nimeshindwa kwa muda mrefu sana. Kwa sababu mbaya zaidi anaambia ana hela, alafu kuna siku nafua suruali yake nakuta hela. Alafu ikiwa asubuhi aliondoka akaniambia hana hata mia. Kwa hiyo nashindwa kumuelewa sana rafiki yako. Natamani niondoke hata nyumbani, lakini ndio hivyo nishaingia kwenye ndoa. Siwezi nikaivunja kirahisi hivyo.
Kusema kweli shemeji, hayo ni mazito na yanahitaji ufumbuzi wa haraka sana, kwa sababu swala hilo unaonieleza hapa kwa akili ya kawaida ni ngumu sana kulifikiria kulifanya, lakini sasa kama hivyo unavyosema lishatokea, hatupaswi sasa kuanza kulaumiana, kutupiana maneno hivi mara vile. Mimi naona haifai. Cha msingi naomba shemeji unipe muda nikae naye rafiki yangu, niongee naye, ikiwezekana tukutane wote kwa pamoja, tujue tunalisolve vipi swala hili, lakini sio kuondoka shemeji.
Basi sawa, nimekuelewa, haina shida.
Mimi ngoja niende shemeji yangu,
Sawa, karibu. Ningekupa hata chakula. Sema ndio hivyo, labda ukaribie maji.
ubaki salama shemeji yangu.
Yaani kiukweli wamenishtua sana. Yaani taarifa unaumwa nikajua hata nikifika hapa nitakuta uko mahututi. Kumbe unaumwa kichwa tu.
Kwa hiyo unavyoona hichi kichwa kinavyouma siumwi, si ndio? Hivyo uko serious kweli na maisha yangu? Yaani mimi nipo hapa tu nimelala na kunywa midawa ambayo haieleweki. Unashinda hata kunipeleka hospitali. Kila siku wewe hauna hela, lini utakuwa na hela sasa?
Yaani hata huku nilipokuwepo nilikuwa nakutafutia wewe. Natafuta hela. Lakini sijakamilisha hata mpango wenyewe ndo napigiwa hii simu. Kama ningekuwa nimekamilisha mpango nimepatiwa hiyo hela, sasa hivi singekuwa hospitali. Sina pesa.
Usiniambie unanipambania wakati nimekunywa dawa tatu. Ungekuwa unanipambania basi sasa hivi ningekuwa hospitali. Kila siku mimi nakunywa midawa, ninaumwa sijui naumwa ugonjwa gani. Lakini nakunywa dawa ambazo sielewi ni za ugonjwa gani pia. Hivi unataka kuniua au furaha yako nife, si ndio? Unataka uishi mwenyewe? Jumba kubwa mtu anaweza kusema kuna hela lakini kumbe hakuna hata mia. Mwanaume huna hata hela.
Sasa hapa tunajadiliana kutatua tatizo au unaleta lawama?
Mimi nimeshachoka haya maisha. Kila siku wewe huna hela, lini utakuwa na hela sasa? Haya kama ndio hivyo mimi naumwa nafanyeje ili nipone? Nimeshachoka kila siku ku fake life, manake nini sasa? Nataka hela mimi niende hospitali, siwezi kukaa hivi nishakwambia. Unakaa na wanawake zako tu kwa hela unapa wanawake wengine afu unasema huna hela. Kila siku wewe huna hela, lini utakuwa na hela? Mwanaume mzima unasema huna hela. Inamaanisha huna kazi, si ndio?
Kweli wahenga walisema bora ukosee vyote ila usikosee kuoa. Yaani mwanamke unaongea kama redio. Yaani nimekuja hapa ili tutatue, nijue unaenda vipi hospitali, lakini lawama lawama. Ah, baki mwenyewe basi.
Sasa unaenda wapi bwana? Unaniumiza, liangalie chizi wewe. Wewe. Mungu wangu. Mimi jamani nitakufa mimi.
Naga mapenzi maumivu ya kudumu, hata thamani imepotea, kila kukicha tukulia, natamani singe.
Sasa hiyo ndo changamoto ambayo ilionikuta. Watu wa mikopo wamekuja kuchukua vitu vyangu kama zamana nilokuwa nimeweka. Nilishindwa kulipa pesa yao. Na makazi niliokuwa nakaa, kodi imeisha. Sasa nimefukuzwa. Kwa hiyo sina makazi maalum. Nipo tunarandaranda mtaani.
Pole sana Miki kwa changamoto nyingi zinazokupata, ila sema huo ndo ukubwa. Kwa hiyo unasema huna pa kukaa na sasa hivi unaelekea?
Mimi nipo tu mitaani hivi. Kila muda niko safarini.
Sasa hapa cha kufanya tusipoteze muda. Lete simu yako nikuandikie namba zangu za simu. Kesho saa 7:30 nitafute. Huenda nitakuwa na chochote cha kukusaidia.
Sawa, itakuwa vizuri.
Usisahau kunitafuta.
Asante sana. Nafikiri huu ni wakati sahihi nilipokutana nawe.
Mke wangu, we Aisha, sasa huu utaratibu gani? Muda huu usiku inabidi tuwe chumbani mimi na wewe, lakini wewe umetoka umekuja kulala hapa nje kwenye masofa. Yaani na wewe umegeuka masofa.
Hivyo unajua maana ndoa wewe? Unajua maana halisi ya mke na mume? Ndoa gani haina hela? Maana hicho kitanda chenyewe sasa hivi nakiona cha moto. Tangia niingie katika hicho kitanda hakuna tena anaoshika. Kama ni hela basi bedi pengine zitakuja.
Uje mke wangu, unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi miezi michache nyuma nilikuwa na pesa na ndio maana ukaona nimejenga mjengo. Lakini pesa zina mtindo wa kuja na kuondoka. Muda huu ni zamu ya watu wengine. Kwa nini unashindwa kuwa mvumilivu? Mvumilie kwa muda mchache. Kila kitu kitakuwa sawa. Mbona kila siku naimba hii nyimbo?
Hivyo ni mwendawazimu. Nikukotee mawe. Nikutandike hapa hapa, si ndio? Najua ninatafuta pesa, natafuta hela. Hivi wewe kama ndoa zote ndo zingekupa wanaume wote kama wewe, unafikiri ndoa zingedumu kweli? Nisikize nikwambie. Niache, nimechoka mtoto wa Clemence Mwandambo, niache nipumzike. Kuanzia leo nitalala hapa hapa kwenye kochi. Wewe si una hela unazibania, unaniona mimi fara, una mimi chizi. Nenda kachukue wanawake zako, kalale nao kwenye kitanda, wape hizo hela, mimi sitaki. Kwani shida nini usichokelewa hapo nini?
Yaani katika kitu najuta kuoa kabila lako. Yaani Wazalamu mnaongea sana. Yaani kuna muda nawaza huyu mwanamke au redio. Lakini okay, anyway, kwa sababu wewe ndio umeamua hivyo, basi acha sheria ifuate mkondo wake.
Hebu nenda uko na mwili wako kama mjusi, unamtishia nani? Mtu wenye kifua unajianika tu hapa. Miguu kama leli. Kwa hiyo nafikiri unanitisha. Na kuanzia leo hii nakwambia kila mtu afanye mambo yake. Njoo unanipa hela ila kupika unajipikia mwenyewe na mimi najipikia mwenyewe, afu tuone sasa jeuri yako mshenzi wewe. Mtu wenyewe mweusi kama umekosa na bomu na kustiri alafu bado unanilingia. Wewe si sakafyuka wewe.
Chadi, njoo. Chadi, mbona nikalia kimya? Nimekuonyesha ishara zote zile za upendo, lakini sioni action yoyote.
Rehema, nimeshakuonyesha kile ishara kuwa sikupendi. Kwa nini hutaki kunielewa? Hebu naomba niache mimi niende kwenye shughuli zangu.
Chadi, mume wangu hayupo, tuingie basi ndani mara moja.
Ukafanya nini?
Chadi, wewe sio mtoto, wewe ni mtu mzima na unaelewa. Chadi, twende basi ndani mara moja.
Mbona kabla upo serious?
Nipo serious Chadi.
Sikiliza. Mimi kwako kwenda sio kweli. Sije nikakuta mambo kama mengi. Kama unataka tu ndo ndani kwangu.
Basi sawa.
Sikutarajia kama ni mtamu kiasi hiki. Yaani leo ndo nimegundua kuwa nilikuwa najichelewesha tu kupata furaha.
Hata wewe pia Chadi. Twende kafungua angalia mlango.
Vipi Miki?
Safi. Kwema ndugu yangu.
Niambie.
Mimi nimekuja kwa jambo langu. Naona umekaa kimya na bado mahusiano ya yule mwanamke na mwanaume wake yanaendelea. Sasa nimeshindwa kuelewa.
Oh. Bado ananifuatilia na bado nipo ndani ya uwezo. Kwa hiyo usijali, na nimefikia sehemu nzuri, muda si mrefu tunafikia mwafaka.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Karibu tena. Nilijua labda mume wako. Sikiliza sasa, tusipoteze muda. Sije mume wako akarudi ama mambo akawa mengi. Tumalize cha mwisho basi. Hey. Hey, mbona amka tumalize kimoja bwana. Wewe. Wewe. Nini? Nini? Wewe. Amka bwana wewe. Nini? Wewe. Wewe. Amka bwana kwenu Rehema.
A fate fulfilled, ticking clocks a heavy end. Echoes whisper no
Chadi, kumbe mwoga kiasi hicho.
Unamaanisha nini?
Nilikuwa nakutania.
Umekosa utani? Usinichekee nitakuta bonge la banzi. Umekosa kutania eh? Hivi unafikiri ni mchezo, si ndio? Unajua watu wangapi ambao wanauzia jela kwa sababu ya kesi kama hizi? Sikia, wewe unifai. Na hapo yenyewe naongea kwa sababu tu nimekuheshimu sana. Toka.
Chadi, mimi nilikuwa nakutania.
Wewe. Wewe. Sitaki utani kutoka.
Chadi.
Toka kwangu. Mtani. Toka, toka, naona toka. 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 Alafu sinaangalia toka, natoka. Nenda huko. Undazimu wewe. Toka. Yaani kama sisi unakaa wewe unajua kama kuua ni kesi wewe.
Yaani umenipigia simu sasa hivi na umefika sasa hivi, au ulinimisi sana? Na mbona upo katika hali ya makasiriko?
Yaani wewe acha tu. Ujue dunia ina watu wa ajabu sana. Yaani kuna mtu nimekutana naye huko kanikera, kaniuzi.
Sasa hivi mpenzi wangu, bado ushafika kwangu, jaribu kuwa na furaha, hayo mengine yapotezea.
Ndio maana niko hapa. Na nilijua kabisa Hizi kero zote na hasira zangu, nikiwa karibu na wewe zitatulia.
Ama kweli binadamu mpaka anaamua kukusaidia, inabidi sijui awe na moyo wa aina gani. Lakini lile tabasamu la kuniambia nimtafute limegeuka kuwa kilio kwangu, maana sioni msaada wake wowote, na kila nikipiga simu inajikata. Inaonekana nimepewa namba ya gari.
Wewe vipi? Mbona kama ulikuwa unachungulia chungulia?
Amna shemeji. Nimekuja hapa nimegonga muda mrefu sana. Nimegonga nikasema labda wenyewe watakuwa hawapo. Kwa hiyo hapa ndo unakuta nimeamua kuondoka.
Haya, karibu.
Asante. Shemeji, sasa hivi unapendeza sana.
Ni kawaida yangu kama unavyoniona.
Kwa jinsi ulivyopendeza hivyo na unavyopendeza kila siku na tabia ambayo umeifanya siku mbili hizi ni vitu viwili tofauti. Hivi unajua kitu ambacho nimemfanyia Micky kinaumiza sana. Micky anakupenda sana shemeji. Sasa wewe unaamua kumwacha, yaani unamwacha mtu katika kipindi ambacho anakuhitaji zaidi, sio kitu kizuri. Jamaa anateseka, anaumia, muda wote anakuzungumzia wewe, anatuma kila mtu, lakini wapi? Usimfanyie hivyo bwana Micky, mrudie Micky shemeji bwana.
Yaani usichokijua, hayo mapenzi ya Micky kwangu kama hana pesa ni sawa tu na kazi bure.
Kwa karne yetu ya 21, vijana wa rika letu hili kuwa na pesa ni changamoto sana. Hiki ni kipindi cha utafutaji. Si unaelewa? Yupo katika kipindi cha utafutaji. Na vijana wote ambao tunatuna sisi tupo katika utafutaji. Kwa mimi nakwambia shemeji yangu, kipindi hiki anatafuta, anabidi aje kula na wewe ambaye katafuta naye. Kwa hiyo ukimvumilia kipindi hiki na hata akija kupata hawezi kukusahau. Na mimi naamini kwa hasa anazofanya Micky, kwa upambanaji anaofanya yule mshikaji, lazima atafanikiwa. Na akifanikiwa Mungu atajikumbuka. Lazima atakusaidia na wewe maisha yako yatakuwa mazuri.
Kwa hiyo ndo akakutuma uje niambie hivyo. Sasa mwache atafute hizo hela, akishazipata atarudi kwangu.
Usimfanyie hivyo bwana shemeji. Usimfanyie hivyo. Sio vizuri, sio kitu kizuri kabisa. Hebu mfikirie na wewe ungekuwa, hebu mfikirie kwa upande wako. Yaani kinachomkuta Micky sasa hivi kingekuwa kinakukuta wewe. Yaani bora hata maumivu ya kichwa, maumivu ya Wanawake wote ambao mimi nimeshawahi kutembea nao, hilo swala wanalo kwenye vichwa vyao. Yaani waga siwatoki kichwani. Lazima unikumbuke, lazima unimisi. Wanawake wote ambao mimi nimekuwa nao. Kwa hiyo wewe ni mmoja miongoni mwao. Lakini wewe ni mmoja miongoni mwao. Na haya yote yanatokana na ufundi wangu kitandani. Mimi ni mchangamfu sana pale juu ya kitanda. Nina michezo, nina mitindo. Lakini na taarifa mbaya. Mimi nimejiwekea kwamba nikishatembea na mwanamke huwaga sirudi tena mchezo. Kwa hiyo wewe endelea kunimisi.
Chadi, mume wangu hayupo, afu hapa tupo wawili tu, hamna mtu mwingine. Naomba tu kidogo tu, tufanye kidogo tu, mimi nitalizika.
Wewe endelea kunimisi. Endelea hivyo hivyo kunikumbuka. Lakini swala la kurudia mchezo halipo na haliwezekani.
Chadi, tafadhali kidogo tu, mimi nitalizika, hamna mtu hapa.
Changamoto sio wewe. Changamoto ni mimi. Mimi nimeshajiwekea principles zangu.
Mama, Penina amenifukuza kwake na sijui ni kosa gani ambalo limepelekea mpaka akanifukuza.
Amekufukuza? Hamna ugomvi wote uliotokea baina ya kwake na wewe?
Hapana mama, tangia nimeishi naye sijawahi kunyanyua mkono wangu kumpiga Penina. Wakati ananifukuza kuna maneno ameyatoa, huenda hayo ndio itakuwa ni chanzo, kwa sababu alikuwa anasema akapata mwanaume mwingine anayemjali na kumthamini. Nahisi hiyo ndio sababu ya kufanya kunifukuza.
Huyo mwanamume wewe unamjua?
Sina uhakika zaidi mama, lakini mara kadhaa nimeenda kwake, lakini sijafanikiwa kumkuta. Kuna siku moja nimeenda, nimefika nikabisha hodi, kuna mtu akatoka ndani akanitolea maneno makali. Sasa sijajua ni huyo ndo mtu wake ama na mwanaume mwingine.
Sawa mwanangu, mimi kwanza nashukuru na kingine niseme pole kwa changamoto ulizozipitia. Ila niachie mimi nitalifanyia kazi.
Sawa mama, mimi nitashukuru sana ukinirudisha tena mimi na Penina tukaishi pamoja, nitafurahi sana.
Naomba kuwa na amani. Mazali umeshaleta mashtaka kwangu na mimi ndo mzazi wake, basi haina shida mwanangu. Naamini litakaa sawa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Mke wangu, naona unapata kitu cha mtume Waislamu wenyewe wamekibatiza. Hata hivyo nikiangalia bapa langu ni safi. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea.
Nilikwambia hapa ndani kila mtu atajipikia mwenyewe, ila hela ya matumizi nataka. Kwa hiyo kama unataka chakula, kanunue dukani, ingia jikoni pika. Sina muda kukupikia.
Sasa mke wangu, chakula sio kitu cha kunyimwa mtu. Unaona? Wewe acha mimi nile, baada ya mimi kula ndio akili inakuja sasa. Wewe acha nile sasa hivi. Nikisha kula akili ikikaa sawa, tunachanganua sasa napataje pesa ili tununue mchele zaidi ya huo.
Wewe utakielewa hapa nini? Unajifanya chizi, si ndio? Ulipotoka huko ujala. Wewe si hauna hela, mtoto kiume hauna hela, kila siku hauna hela, si ndio? Unajua chakula kimetoka wapi? Mikono kaa baba. Taira nini?
Yaani katika mtu ambaye kapata mwanamke ni mimi. Yaani mwanamke anapenda utani mpaka muda wa chakula.
Sina utani na wewe mimi. Ili hapo tena ukome kabisa fala wewe. Haya ndio malipo, unaambiwaje siku zote malipo ni duniani. Mbinguni hakuna wakala, upo?
Yaani wewe mwanamke rafiki yangu, sura nzuri roho mbaya. Sasa chakula kitu cha kunyimwa mtu kweli?
Salimiane kidogo. Unyama mwingi unaenda wapi sasa hivi?
Naenda nyumbani.
Na huko umetokea wapi?
Jamani, si nimetoka kwenye mizunguko yangu mimi kama mwanamke.
Kweli. Wewe kweli ni mwanamke. Jua wewe mimi nakuonaga kila siku unapita unaenda unapita unaenda. Leo nikasema so unajua mimi nimevaa manguo ya Kihindi, Muhindi wa Kisukuma.
Kwa hiyo wewe Sharukani, si ndio?
Wananikubali mimi Mwanza. Yaani nilipitaka siku moja nikawapigia songi la kuchi kuchi hotae. Wote yani ni hivi tu. Au unaweza ukayaita nyau nyau style haya manguo.
Sasa nisikilize Sharukani. Mimi mwenzio na Wahindi ni vitu viwili tofauti. Labda umekutana na mimi ukajua labda Kajoli sijui au Pyar Kulfi. Unaona? Wala siwafagili. Kwa hiyo utanisamehe.
Subiri nikwambie, ujue wewe ni mwanamke fulani hivi. Sisi kule nyumbani Mwanza wanawake weupe kama nyinyi. Yaani nikikuchukua sasa na kupeleka Mwanza, babu yangu anaweza akanipa hata ng'ombe 50 nije nitoe mahali. Wewe mweupe mwanamke una kipodi chako fulani hivi.
Sasa mimi na wewe unavyoona tunafanana. Yaani wewe hapo ndio umetokelezea, umevaa hiyo miguu hapo, si kama yani kama umechukua viroba si magunia umejifunika na kupeleka wapi maskini ya Mungu? Hebu usinipotezee muda bwana wewe. Ah.
Sasa sikia. Jamani. Alafu mimi mwenzio hata sio Msukuma kivile. Mimi mwenzio ni Mpemba. Sema tu ndo hivyo, sijui yani nilikaa sana Mwanza kule. Sasa mimi nafeli wapi yani mtoto huyu? Mbona nguo nimetokelezea vizuri tu ya Kihindi Hindi anashindwa hata kunielewa.
Mimi nimeitikia wito wako mamangu.
Mimi nilikuita kwa sababu ya yule mumeo unaoishi naye. Alikuja hapa anasema kwamba unamnyanyasa, unamfukuza, haelewi sababu.
Mama, ni kweli mimi nimemfukuza. Na nimemfukuza kwa sababu hakizi haja zangu. Hanihudumii, hanipi haki zangu za msingi. Na ndio maana nimeamua kumwacha.
Kwa hiyo hata kodi ya nyumba unajilipia mwenyewe.
Yaani kila kitu, kuanzia kuvaa kwangu, kila kitu kinachonihusu mimi najihudumia mwenyewe. Hasa mwanaume wa hivyo kazi gani?
I see. Basi nikasema mbona mwanangu anakuwa na tabia kama hizi? Mwenzie kaja hapa analia na machozi, analalamika, kumbe shida ipo kwake yeye.
Ndiyo mama.
Na vipi mbona anasema una mwanamume mwingine?
Ndiyo mama. Mimi nimepata mwanaume mwingine. Na ndo ananihudumia hivi sasa. Ndo ananilipia kodi, ananilisha, kila kitu anafanya yeye.
Ni kweli mashallah umependeza. Lakini je, huyo mwanamume ukimwangalia anakufaa?
Ndiyo, ni mwanaume sahihi kwangu.
Ah, sawa, mimi nakula ugali wangu hapa natembele, nakwambia tule utaki mwanangu.
Amna mama, nimekula huko nilipotoka.
Huyo uliokuwa naye inabidi umshawishi naye siku aje nyumbani hapa nimuone.
Usiwaze mamangu, nitamwambia kuhusu hilo swala, afu tutajipanga, nitakuja naye. Sawa baby, si unajua mimi ni wako, roho tu ndo ya Mungu. Oh, mimi sitaki kuniambia hivyo.
Penina, naomba unieleze ulikuwa unaongea na nani? Nadhani hujalisikia swali langu vizuri. Naomba unieleze ulikuwa unaongea na nani muda huu? Okay, nipatie simu yako.
Sauti zako bado zinanifuata, najaribu kusahau
Wewe mwanamke, utakuja kuniua.
Hapana mpenzi wangu, nilikuwa nakupima tu ili nijue una upendo kiasi gani na mimi.
Moyo wangu umeenda kasi sana.
changu kimekosa nuru. I'm sorry, oh, I'm sorry.
Chadi, bora hata umefika. Nimekusubiria kwa muda mrefu sana.
Wewe umeanza kuwa mshirikina eh? Umeanza kuwa mchawi. Yaani inawezekana vipi mwenye nyumba nimetoka, mwenye chumba changu nimetoka, wewe unakuja unakaa kwenye vizingiti, sijui umeweka dawa hapa, sijui umeweka manini. Una shida gani wewe binti? Au wewe ni mwizi wewe?
Chadi, mi ombi langu bado lipo pale pale. Mimi nakupenda, nateseka kwa ajili yako. Tafadhali nikubalie ombi langu.
Ah, ile ombi lako utoboi.
Chadi, hivi hujawahi kupenda? Mbona unifanyia hivyo? Nikikaa na kuwaza wewe tu, alafu nakuja kwa ajili yako najibu majibu kama hayo. Why?
Hauna akili. Wewe sijui bado una akili za kitoto, wewe sijui una shida gani? Bado uwaze vitu vya msingi, vitu vya maana, uwaze jinsi ya kujitoa kwenye nyumba za kupanga, ujenge nyumba yako, wewe na maisha yako na familia yako, uisaidie familia yako ambayo imekutoka ulipokuwa huko, sasa hivi uko mjini, unaanza kufikiria wanaume. Unafikiria tena wanaume mwenyewe mimi. Hivyo una akili timamu wewe? Yaani mimi kwanza wewe sio vitu vyangu. Una bahati sana wewe kuwa na mimi. Yaani siku ile nimekustahi tu kulala na mimi ile one night stand.
Leo hakuna kama mapenzi, maumivu ya kudumu, hata thamani imepotea, kila kukicha tukulia, natamani nisingejua, nisingejua.
Wajua nini Mike? Yaani roho langu linauma kweli yani. Ujue mazoea yana tabu. Mimi nilikuzoea kweli yani. Nikitoka nikienda kwenye mishemishe zangu nikirudi, najua nakukuta umekorofisha hapa Miki. Nakuja na vitaka vyangu kafungu kamoja tunakata likachumbali tunakula kaugali, maisha yanakwenda. Sasa leo unaniambia unataka kuondoka. Ah, mimi naona kabisa yani unyong'onyo.
Manyakenda, sio kwamba naondoka kwenye maisha yako, bali naondoka na kwenda kupambana, kwa sababu hii kazi nimeihangaikia kwa muda mrefu sana, na nikiondoka nikifika huko nikapambana mambo yakawa mazuri, hata wewe mwenyewe utahamia.
Yaani kweli kabisa. Kwa hiyo tunakwenda mjini na mimi nakwenda mjini.
Ndio Manyakenda, ni jambo dogo tu.
Mwenyewe wewe kapambane Miki na kuombea. Kama ndio hivyo. Mwenyewe nimepachoka huku kijijini, yani nikitoka huku nakutana na minazi, nikienda huku nakutana na miti ya maembe. Ah, pananikwaza kweli huku kijijini, mimi mwenyewe nimechapachoka. Tukienda mjini ni mablue band tu na mikate. Ah, mimi nitafurahi, kapambane.
Ndio hivyo Manyakenda. Kwa hiyo mi kesho itabidi niwahi na gari la asubuhi.
Asubuhi mimi nakuamsha sasa, sawa? Usichelewe gari la asubuhi likakuacha.
Sawa Manyakenda, inaonekana uko makini sana.
Eh, mimi ndoto yangu kwenda mjini nikakutana na kina Diamond, wakina Harmonize. Nitashukuru kweli, yaani muda wote mimi nitakuwa nawafuatilia tu nawafuata wako wapi. He.
Sawa Manyakenda, basi twende tukapike ndani tule.
Kaka, hili swali limekuwa gumu. Yaani hili zoezi limekuwa mechi. Mambo ni magumu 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 tofauti na nilivyofikiria. Yaani Penina hana mpango na wewe tena. Isiwe mnafiki wala kuficha ficha wala kupiga kona kona, lakini Penina ashaonyesha kwamba msimamo wake yeye ni kuwa na yule mwanaume wake. Nilienda pale nikamfuatilia mpaka nyumbani kwake, majibu ambayo amenipa Bro, wanawake wabaya sana. Yaani sikufikiria wala kutegemea kwamba Penina kuna siku ataweza kuongea maneno kama yale. Bro, Penina hakupendi tena.
Ni sawa, lakini yeye amesemaje?
Hataki chochote kutoka kwako. Lakini mimi labda nikushauri kitu. Unajua ni mtoto wa kiume na umekamilika, sio kama labda una mapungufu, labda una kilema au una shida gani, una shida yoyote. Hapo cha kufanya ni kutafuta kazi ya maana. Kutafuta hela zako mwenyewe, kwa sababu wanawake wapo wengi. Sasa kuna wengine ni warembo zaidi ya Penina. Yaani mara 10 ya Penina, wazuri kupindukia. Na kumbuka sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuwa control wale, tuishi nao kwa akili. Kwa hiyo mzee, kama huna pesa, hata kama ikitokea mmerudiana, sidhani kama utaweza kumcontrol binti. Mimi nadhani ungetafuta hela kwa nguvu. Tafuta kazi kwa nguvu, fanya kazi kwa nguvu. Yaani onyesha kwamba kweli ni mwanaume. Alafu uone.
Kwa hiyo nikipata pesa Penina atanikubali?
Bro, usitafute pesa kwa ajili ya kumbakisha mwanamke kwenye penzi lako. Yaani ukiona unatumia nguvu kubwa kumbakisha mwanamke, yeye kila siku anatafuta sababu ya kuondoka, lakini unambakisha. Unatumia nguvu kubwa, unatumia pesa, unatumia muda wako, unatumia nini yako, basi ujue huyu mwanamke hakupendi. Hamna mapenzi hapo, bali wewe ni mtumwa wa hayo mapenzi. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja eti ya kusema nitafute hela ili yule abaki. Hapana. Ukishapata hela, tafuta mwanamke mwingine. Kwa sababu kama huyu ameshindwa kukuvumilia wakati wa shida, maana nyakati za shida zinakujaga mara kwa mara. Zikija tena ataondoka tu. Utakuwa mtumwa wa mapenzi bro.
Sawa, mi nimekuelewa, lakini mi nahisi na changamoto pale ninapokaa. Mtu aliyenipokea nilikuwa nasaidiana naye kuendesha maisha na pesa ndogo ndogo nilizokuwa nazipata, lakini sasa hivi milango yangu ya riziki imekuwa ni migumu sana. Ninapoelekea nahisi nitafukuzwa hata kwenye hiyo hifadhi nilikokuwa nimepewa.
We, hili swala la milango ya riziki kuwa migumu ni swala la kumwachia Mungu. Mimi naamini. Yaani naamini kwamba ukifanya kazi kwa juhudi, basi Mungu anafungua milango ya baraka. Wewe usikate tamaa. Kila kitu kinawezekana bro.
Basi sawa, mi nashukuru kwa sababu una ushauri mzuri kwangu.
Sawa baba Penina.
Shoga yangu, yote 9, 10. Hivi unajua na mkaka anayetembea naye tofauti na mume wangu?
Sasa unatembea na mwanaume mwingine na wewe una mume wako. Haya, mume wako ndo akija kujua kama una mwanaume mwingine nje.
Sio rahisi mume wangu kujua hivyo, kwa sababu ratiba za mume wangu zote ninazo mimi.
Ila wewe unajiingiza kwenye matatizo, na siku zote mwanaume ukishalala naye tu basi.
Yule kaka nimeenda mpaka mlangoni, alivyonifukuza kama anijui,
Wewe naye sasa umezidi. Mimi hata sijui nakusaidiaje, umezidi. Aya, ndio upate mimba sasa hivi. Kama ndio yule mkaka mweupe, mume wako ndio mweusi kama vile. Aya, hapo itakuwaje?
na mume wangu alivyomuhusu kama mkaa, shoga yangu. Ehe, hata sijui nitamueleza nini yule bwana.
Usinichekeshe. Hebu usinichekeshe bwana, ndio mume wako umemchagua. Ndio utulie na mume wako, yule mwingine achana naye. Shauri yako.
Haya bwana.
Ndo hivyo shoga yangu. Nimesahau kukupa ubuyu shoga yangu, huku unapitwa na mengi wewe. Juzi Dizonga sikanitoa out shoga yangu. Tumeenda kuenjoy huko, nikatamani hata ningekuwa na wewe. Sasa hivi penzi shata shata. Sawa, sawa umepata sponsor, lakini ndo usikae muda mrefu. Pia chunga usiachike shoga yangu. Kama ni miuno ongeza kwa sana. Najua huyo ndo anakuweka mjini kwa sasa. Aya bana, usichelewe maana mimi si unajua nimekumisi. Haya poa, haina shida. Bye.
Chadi, bahati nzuri tumekutana hapa, ila anyway sio cha muhimu sana. Cha muhimu ni kwamba nimekuja kuambia kwamba mimi kuanzia leo nimeamua niachane na wewe kabisa, na nimeamua nisijisumbue tena kuhusu kufuatilia wewe. Kwa sasa nahitaji kutulia na mume wangu, maana sio rahisi kwa karne hii kumpata mwanamume anayekubali kukuweka ndani na kuonyesha upendo.
Yaani kama kungekuwa kuna tuzo za kumpa mtu mwenye busara zaidi duniani, basi mimi ningetoa ningekupa wewe kwa maneno ambayo umeongea leo. Yaani kitengeni kujue leo ndio umeongea fact, umeongea vitu vina make sense. Yaani umeongea point sana leo. Unajua mimi hapa kwanza hapa duniani kuna okay. Unajua hapa duniani kuna wanaume wa aina nyingi. Kuna wanaume wa aina ya mme wako na kuna wanaume wa aina yangu. Wanaume wa aina yangu ni toxic danger. Yaani usije ukategemea kwamba wanaume wa aina yangu mimi eti ukawa nao kwenye mahusiano mkadate mkakaa muda mrefu eti like we are couple forever sijui loving sijui ni no. Mimi ni hit and run mama. Mimi nagusa na achia, gusa achia, wape na wenzio waenjoy utamu. Kitu ambacho mimi nakipata natamani wengine pia wakipate, kwa sababu ni boys boys, tunapendana sana wanaume. Yaani ukiona kama hapa ni kutamu, lazima na mwenzako naye aje aguse, unaye aguse, unaye aguse. Kwa lugha rahisi naitwa player au playboy. Kwa hiyo umefanya maamuzi mazuri sana, nakusifu.
Sawa, nimekuelewa, ila labda cha kushauri tu, Chadi wewe bado ni mtoto mdogo, pia ni mkaka mzuri sana, alafu kuzingatia sasa hivi kuna maradhi, alafu pia kuna maradhi mengine ya kudumu. Mzazi wako hajakuzaa hivyo na maradhi yoyote, kwa usije ukataka kujutia siku moja. Tulia na mpenzi uliye naye.
Nitafanya kazi ushauri wako.
Okay, take care.
Thanks.
Ah, mi naona sasa nikuache, maanake kuna kazi naenda kuifanya, ila kama nilivyokwambia sitochelewa kurudi kabisa, maanake mi kukaa mbali na wewe siwezi kabisa.
Sawa, uwahi kurudi maana nahisi nitakumisi sana. Ila pia kingine naomba uwe makini.
Kwa hilo usijali kabisa, maanake mimi mtaani kwa wananiita Mr. Makini, nitakuwa makini sana.
Umeona?
Yaani dada yangu, ujue wewe ni mzuri sana, yaani una sexy body fulani hivi, yaani Mungu si amekupendeleaje yani. Yaani wenzio si Mungu alikuwa yani maudongo yote anarundika kwako tu anapachika kwako. Hey, jamani, wewe mbona una nyonga nzuri sana. Sikiliza dadangu, yaani mimi nimetokea ni kukupenda ghafla.
Hivi wewe unajielewa kweli? Yaani mimi nadhani umeniitia kitu cha maana, kumbe ni ujinga mtupu ulioniitia. Hivi ukiniangalia mimi unaanza kutembea mimi eh? Hebu niangalie,
Hey, jamani, wewe kukusifia tu napo ni dhambi. Sasa kosa langu ni nini? Yaani mimi nimesema tu nikusifia uzuri wako na Mungu alivyopendelea, yani akakuumba akafinyanga finyanga maudongo akakutengenezea mahipisi makubwa, yani akafanya kama yani mimi nakuona kama yale makatuni ya kuchora ulivyo. Yaani kukusifia tu tayari unanifokea.
hebu jiangalie mtu mwenyewe ulivyo,
Haya ni maunyamwezi yangu tu ama nguo ya kihindi hindi, si unajua sisi Wanyamwezi lazima tutupia mapamba kali, mafurusuti. Nimetokelezea, si ndio hivyo?
iwe kindindi kichina china, hauna kazi ya kutembea na mimi.
Ih, jamani, Mungu fundi, angalia angalia.
Sikia nani au.
Halo boss. Salama kwema? Ndiyo, ndiyo, nimewasili asubuhi. Ah, sawa, kesho nitaripoti mapema. Ah, ni jambo la kumwachia Mwenyezi Mungu tu. Atuamshe tukiwa wazima. Basi mimi nikutakie siku njema. Ah, sawa sawa.
Karibu ndani mpenzi wangu.
Penina, kwanza neno mpenzi watakao ulifute kwa sasa, kwa sababu mimi na wewe sio wapenzi tena. Nimekaa nimejifikiria sana, nikawaza, nikachanganua ndani ya akili yangu, nimeona mimi na wewe mapenzi kuanzia sasa yawe basi, kwa sababu haiwezekani nikawa nakwambia maneno mazuri, nakwambia nakupenda, ili hali nakudanganya. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nimeona mimi na wewe basi tena.
Dizonga, asa inakuwaje mimi na wewe ndo mwisho? Sawa, umekaa umefikiria, umefanya maamuzi mwenyewe, umefikiria mimi nitakuwa kwenye hali gani baada ya kuja kuniambia maneno kama hayo?
Penina, hata mimi naumia pia, lakini siwezi nikawa nakudanganya kila siku. Penina, wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye mwanaume yoyote aliyotimamu akikuona lazima atakutaka, atakutamani. Ila mimi nimejifikiria, nimeona nakudanganya na sitaki niwe naendelea kukudanganya. Ndio maana nimeona nikuache tu na maisha yako, kwa sababu sitaki kuendelea kuumiza hisia zako ili hali sikupendi.
Kwani mimi nimekosea wapi Dizonga? Mbona sioni hata nilichokukosea? Mbona tulikuwa tunaishi kwa furaha tu, iweje ghafla kiasi hichi Dizonga?
Mpaka natoa maamuzi haya nimeshajifikiria na nimeona lipi baya lipi zuri. Nakutakia maisha mema.
Lakini niligeuza macho
Dizonga!
nikakosa kuona. Kila siku ilikuwa vita bila sababu, na sasa najuta.
Kama tu mwanamke mshenzi na kahaba kama huyu ameweza kuiona thamani ya afya yangu, kwa nini na mimi nisione thamani yake? Kwa nini na mimi nisione thamani ya afya yangu? Huyu mwanamke anaonekana na pepo na wanaume, anapenda sana wanaume, lakini ameamua kubadilika. Kwa nini na mimi nisibadilike? Kuna maradhi na pia kuna wanawake wengi sio sifa. Acha nibadilike, niwe kama wanaume wengine. Mungu, naomba unisaidie.
Penina, zile nyimbo zote ambazo nilizokuwa naziimba juu yako na yale mashairi yote niliokuwa nikiyanena juu yako sasa yamefikia mwisho. Mimi nimeamua nikuache uendelee na maisha yako, kwa sababu mi sioni tena kama nina thamani kwako. Kwa hiyo nimeamua nikuache,
Oh, wow. Kumbe una akili sana eh? Sasa ulikuwa wapi muda wote kuniambia maneno kama hayo? Maana hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakisubiri sana kutoka kwako.
lakini huenda Mwenyezi Mungu kaniepusha na vitu vingi sana.
Huenda wewe sio fungu langu, na ukiwa fungu langu Mwenyezi Mungu atanirejeshea tena wewe, kwa sababu kama kulia nimelia sana juu yako, na kama kuumia nimeumia sana juu yako. Kwa hiyo huu ni wakati sahihi wa mimi kukubali kile ulichokuwa unakisema. Nimekubali.
Da, pole sana Miki, na asante sana kwa kunipa furaha kwa siku ya leo, maana maneno uliongea yamenikonga sana moyo wangu. Hapa nimekuwa mwepesi.
Lakini kelele zilifunika sauti yako.
Okay, bye. Mimi nikuache uendelee na maisha yako.
Nilianguka kwenye kivuli cha kiburi, nikapoteza njia, sijui jinsi ya kurudi.
Okay, bye.
I'm sorry, naomba unisamehe. Maneno yangu yalikuwa kisu, nikakukata bila kujua. I'm sorry, sijui nianzie wapi, lakini moyo wangu unalia, unataka nafasi.
Vipi?
Baby, I'm sorry.
Kuna nini baba?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Babe, unajua kuna ndoto za ukweli na ndoto za uongo. Kwa hiyo hiyo ni ndoto isikuwazishe sana.
Naomba unisamehe mpenzi wangu,
Babe, umekosa nini?
haitajirudia.
Umekosa nini mpaka nikusamehe?
I'm sorry baby.
Ah, okay, sawa.
Nikapoteza njia, sijui jinsi ya kurudi. I'm sorry, naomba unisamehe. Maneno yangu yalikuwa kisu, nikakuka.